Kikosi chao mpaka saa hii.
Maandalizi yanakwenda vizuri sana kwa upande wetu. Kila kitu kipo katika mstari wake. Wachezaji waliokuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wote wameshawasili, wamejiunga na wenzao na wamefanya mazoezi na wenzao katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Mchezaji Steven Desse Mukwala ambaye alikuwa na timu ya taifa ya Uganda, yeye anataraji kuwasili mapema asubuhi. Kwa hiyo wote wako sawasawa. Tunaendelea na programu ya mazoezi kuelekea tarehe 19.
Morali yenyewe iko namna gani kwa wachezaji ambao hawakuenda katika majukumu kwenye timu za taifa?
Ya kusema kweli morali iko juu sana, iko juu kwa sababu wachezaji wanaotaka sana huu mchezo. Yaani huu ni mchezo ambao wachezaji wenyewe wanafanya kila kinachowezekana ili kupatia ushindi timu yao, na kitu pekee ambacho kinawafanya kuwa na morali kubwa, hawapendezwi na matokeo mabaya ya siku za hivi karibuni ambayo tumeyapata. Kwa hiyo kila mchezaji ana kiu ya kutaka kufuta matokeo yale mabaya ambayo tumeyapata katika michezo mitatu dhidi ya mpinzani wetu. Kwa hiyo inapelekea self boost, self motivation. Wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanaambiana na kuhimizana ya kwamba inatosha sasa, twendeni tukairejeshe heshima ya Simba Sports Club.
Nini unawaambia wana Simba kuelekea weekend hii, Ahmed?
Simba wanapaswa kukaa kwa kujiamini sana, sababu aina ya maandalizi ambayo tunayafanya kusema kweli hayajafanyika kwa muda mrefu sana ndani ya Simba Sports Club. Tunafanya maandalizi in a very serious tone, kusema kweli tunafanya maandalizi kabambe, maandalizi makubwa, maandalizi mazito. Tunaiandaa timu kwa ubora wa hali ya juu mno, tunaiandaa timu kwa mipango na mikakati thabiti mno kuhakikisha ya kwamba tunafanya vizuri tarehe 19. Kwa hiyo wanasimba wao wasiwe na mashaka, wanasimba wasiwe na hofu, wanasimba wasiwe na uoga. Inawezekana kuna mtu hajiamini kutokana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata siku za hivi karibuni, lakini mimi niwaambie na niwahakikishie kwamba yaliyopita yamepita. Hii ni Simba mpya, ni Simba bora. Namna ambavyo maandalizi yanafanyika kuelekea Jumamosi ya tarehe 19 ni maandalizi babu kubwa, ni maandalizi kabambe. Wanasimba wao watimize jukumu lao la msingi tu la kuja uwanjani. Furaha watuachie sisi wanasimba, viongozi wao tutawapa hiyo furaha.
Ubaya ubwela.
Kwa jina langu mbona kama ana timing fulani, kuna kitu ana kitiming, ana kitime hivi, anakiangalia hivi. Sio vile, yani hataki kumaliza maneno yani.
Kama unataka kusema this time hajajilipua.
Yani hataki kumaliza maneno.
Tahadhari ni kubwa.
Tahadhari ni kubwa. Ila maandalizi yako vizuri.
Dabi imekaa kimtego.
Wachezaji wenyewe wanahimizana. Mtego eh?
Imekaa kimtego.
Safi, kama imekaa kimtego.
Hakuna mwenye uhakika mpaka sasa hivi.
Sawa.
Si Mwanaidi kasema hapo ambao wametia uhakika. Uliokutana nao. Lakini kwa nini siku hizi dabi watu jazi?
Ya mwisho kujaza? Kweli?
Kumbuka. Yaani kwa nini hatujazi? Au ndo ile kwa sababu wa nyumbani anachukua mapato yote, mwingine hapati, kwa watu washiriki kwenye promo.
Promo inafanyika upande mmoja.
Yeah. Lakini I actually don't think kama kunahitajika promo kubwa kiasi hicho kwenye dabi sasa hivi.
Sababu inajiuza
Kwamba yenyewe tu itakiwa tayari iwe inajiuza sasa hivi. Ndio pale unapokuja kujua kama sisi waga tunapenda matukio, sio mpira wenyewe.
Inategemea pia lakini na mashabiki wa pande zote mbili, inategemea na timu yako ambayo inaenda kucheza, unaiamini kwa kiasi.
Yaani kwa nini wewe itegemee? Unajua kuna mashabiki wengine anaweza akakosa mechi zote, hata kwa wengine anaweza kosa mechi zote lakini hawezi kukosa mechi ya dabi.
Sina maana kwamba inategemea pia na timu, watu wanaangalia matokeo ya nyuma yakoje, wanaenda na upepo baadhi ya mashabiki. Lakini
Ndio hao sasa, ndio maana nasema sisi tunapenda matukio. Lakini actually shabiki mwenyewe wa timu, hata timu yake iwe mbovu kiasi gani, lakini anajua siku ya msingi ambayo anatakiwa zaidi na timu yake ni siku ya dabi na atakuwepo. Wewe kwa mfano saizi hata Manchester City au Everton kwa mfano, ana miaka mingapi hajampiga Liverpool, anahangaika naye.
Lakini ukisikia inapigwa dabi pale Merseyside, watu wanatiririka.
Ekaeka kweli kweli.
Yaani watu lazima, dabi ndio mchezo ambao hupaswi kukosa kwa namna yoyote. Yaani regardless ya timu yako iko katika hali gani, kwa sababu naamini kwamba ukipigwa kwanza umepoteza haki ya kuongea chochote mpaka uje umfunge mwenzio tena.
Unaondoka kiukweli.
Kwa hiyo timu utakuwa na timu mbovu na una haki ya kuongea chochote mbele ya hasimu wako mpaka utakapokuja kumfunga tena. Kwa hiyo naamini hata kama nikiwa mbovu leo nikienda kuisupport timu yangu ikafanikiwa kupata matokeo mbele aliyekuwa bora kuliko mimi ambaye ni hasimu wangu, yule hasimu wako hata wafunge wengine 100 100, yani wewe utambanta mpaka yakome. Kama umepiga wabovu wenzio sio mimi. Ndio inapokuwa, kama umepiga wabovu wenzio sio mimi. Kwa hiyo itabaki kuwa hivyo. Na actually hata hapa sasa hivi unakuta Simba nao watakuwa wanasema bwana kuna sehemu tujikomboe. Maana unajua hapa sasa hivi msimu huu Simba kapigwa kwenye wanawake ngao, kapigwa kwenye under 17, anatafutwa kwenye wakubwa.
Du.
Sasa hapo ndo atakapomtaka ubaya bwana Kamwe hapo atakwambia tumekamilisha level zote hizi.
Ngao alipigwa pia.
Si ndio? Kwa sasa hivi yani huku ligi sasa akija.
Kwa kubwa. Lakini hapo hapo nani Job, hata timu ambayo inafanya vizuri bado haijazi.
Exactly. Hiyo ndo concern yangu pia.
Yaani kwamba mnafanya vizuri na una uhakika na timu yako inaweza kupata matokeo mazuri, lakini bado unaona watu wanatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi watu kwenda kiwanjani.
Sema kwa utafiti wangu mdogo uliofanya. Kirudi nyuma tu ile misimu ya Simba ya mafanikio, misimu minne ile Simba walikuwa na rekodi nzuri sana ya uwanjani.
Kabisa.
Yaani kujaza uwanja, Simba wakiamua kujaza wanaujaza kweli kweli, wanakwenda pale.
Au unakuta nusu yao wanakuwa washaipiga full yani.
Na yani uhakika, hiyo imekuwa uhakika. Shida imekuwa kidogo upande wa Yanga. Kama mnavyosema, hiyo ndio ulikuwa wakati wananchi pale uhakika yani.
Yaani kwamba Simba wakose, sio upande wao, Simba wakose nafasi kwa sababu wao wanafanya vizuri.
Upande wao umependeza kijani na njano. Mpaka wanavuka mpaka eneo la Simba.
Kwamba sisi tunafanya vizuri tunakuja wengi.
Kwa hiyo imekuwa hivyo. Nafikiri kuna tofauti ya namna kwa mashabiki. Nafikiri ni mazoea, utamaduni, hulka. Inabidi aje atolewe majibu ya tathmini, amini ya utafiti kamili. Kweli Simba wanakwenda uwanjani zaidi ya mashabiki wa Yanga. Lakini hilo linaonyesha kwa dalili zote.
Picha za video pia.
Na hata ukija labda kwenye eneo sura vingine vimekaa dormant kwa muda mrefu sana, unajua.
Ibadiliki.
Kwa maana ya shilingi 5,000 ni muda mrefu sana. Almost miaka unaongea 7 sio 10 nafika. Ni shilingi 5,000 tuliosha chini dabi na kuendelea. Na kuna muda mwingine hadi hata kwenye mechi zao ambazo unakuta wanashusha hadi 2,000 sio 3,000. Lakini bado watu mpaka wahamasishwe. Ndio ile sasa watu wanaanza, oh, wamenunuliwa tiketi mara hivi, sio kanunua tiketi 2,000 3,000, mradi watu wafanye nini? Waende. Na hiyo pia inaweza kuwa pia ikawa sababu ya watu kuwekewa free Mandela pale.
Hicho tunachokisema zikitokea za bure watu wanajaa. Unaweza kujuza wanatokea wapi? Upate hata nusu ya wale katika siku ambayo ukiweka hata kiingilio ambacho ni affordable.